Karibu Tanzania.
Tanzania, a land of endless opportunities.
Stunning landscapes, and rich culture.
Join us at the Tanzania Business and Tourism Forum in Toronto.
Meet investors, businesses, and tourism professionals from both Canada and Tanzania.
Be inspired by the powerful story of Amazing Tanzania.
Filmed by President Samia Suluhu Hassan herself.
Canada.
Join us in this unique event.
Kwa kama ni kweli baba umefukuzwa, kama ni kweli Omari Nyembo, omba msamaha, piga magoti. Ndugu yangu GSM, naomba unisamehe kama kuna ambacho nimekosea, naomba unisamehe. Binadamu hatujakamilika, binadamu hatujakamilika, nimekosa, naomba unisamehe. Ningetetea tonge langu kwa ndugu yangu Omari Nyembo. Uje sasa hivi uanze kufanya mashindano na Chino wana man, uje sasa hivi uanze kufanya mashindano na Dayo. Watoto wana hasira, wana huruma blaza. Oya blaza, watoto wana hasira blaza.
Kwa hiyo asilete mchezo, amuombe msamaha GSM.
Mimi narudia tena, hii script si mtaiposti. Ndugu yangu Ommy Dimpoz, kama ni kweli umefukuzwa, omba msamaha. Wazungu wanasema no one who is perfect, hakuna aliyekamilika. Ukijiaminisha unakuja kufanya mziki sasa hivi watoto wana njaa brother, watoto wana njaa. Kuna watoto wana njaa brother. Kuna mtoto anaitwa Daya huyo ana njaa brother. Kuna Chino, kuna Mario, kuna watoto wanaitwa Mabantu brother.
Watoto wamekuja na kasi mpya. Kwa kusema kwamba kama Ommy Dimpoz kafukuzwa na GSM, akija kwenye mziki huko hatoboi tena.
Toboi. Brother, huko kwenye mziki utoboi, trust me. Yaani huko kwenye mziki brother, wewe ni wewe. Unajua katika watu ambao wana heshima zao Ommy Dimpoz ni legend fulani mwenye heshima zake. Lazima uende na hao watoto. Watoto wana njaa brother wewe. Brother wewe, watoto wana njaa brother. Kuna watoto wana chakula pale wewe. Leo hii utafuta hit song ya kumuondoa Chino. Kuna mtu anaitwa Mbosso brother ana njaa, kila akienda studio anaota hiti. Kuna mtu anaitwa Divoice brother. Kuna mtu anaitwa Zuchu. Kuna watoto wana njaa huku mtaani brother. Cha msingi wewe omba msamaha, afu achia ngoma tuka kurelax. Ba, kimeondoka. Yani huna pressure. Lakini ukisema sasa unakuja ujibrand uanze, unajua brother utoboi.
Hivi unadhani kitu gani ambacho kimemfanya GSM amfukuze kazi Ommy Dimpoz?
Sasa hapo mimi sijui. Ndugu mtangazaji, hapo mimi sijui. Na wala sina uhakika kama Ommy Dimpoz kafukuzwa.
Juma Lokole amethibitisha siku ya juzi.
Juma Lokole nani?
Na yeye mwenyewe pia Dimpoz amethibitisha kwenye uwanja wa comment, amekuja kujibu ya kwamba arudi kwenye muziki sasa.
Yani Dimpoz Sasa Dimpoz sisi akizungumza Dimpoz tunaweza tukaamini kwa muktadha miwili.
Nimefukuzwa.
Unajua Dimpoz ni mtu wa comedy sometime. Anaweza kana anatuetia. Ila kama ni kweli ndio maana tumemwambia mziki mgumu brother. Mziki huku ni mgumu, watoto wana hasira. Yaani kuja kupambana na hao watoto ni tabu. Yaani hata wasanii ambao unaona wapambana na hao watoto wanatubu. Wanatubu, wanakubali, wanajishusha. Oya wewe bana, njoo niandikie hapa. Oya, kuna watoto wana njaa blaza wewe. Kuna huu mziki wamekania blaza Omi. Achana hao ambao unawajua. Kuna watoto wana njaa wewe.
Watoto wapya.
Kuna mtoto wajui wana balaa.
Halafu sasa kitu ambacho mashabiki na baadhi ya wadau mbalimbali wanajiuliza, kwa nini Ommy Dimpoz ameenda kuandika ujumbe mrefu kama ule akiwa China? Kwa nini hajaandika ule ujumbe ama taarifa kama ile ameitolea China? Kwa nini hajatolea hapa Tanzania nyumbani?
You never know, inawezekana simu imemkutia kule. Vyote vinawezekana, lakini ila mimi binafsi katika 100% za Ommy Dimpoz kufukuzwa, mimi naweka 10%.
Kuna watu wanakuambia Kuna watu wanakuambia labda katia hasara kwenye kampuni.
Mimi nasema hivi.
Kuna upotevu wa mali na fedha.
Mimi nasema hivi, kwa 100% naweka 10%. Sina imani kama Ommy Dimpoz katoka. Ila mimi msimamo wangu uko pale pale, sipepesi macho, siendi huku siendi huku brother. In case umekosea, omba msamaha. Omba msamaha.
Bila hivyo atadhalilika.
Mziki mzito.
Kuna watu wanakuambia Kuna watu wanakuambia kwa muda ambao toka anza kufanya kazi na GSM tayari kashatengeneza maisha yake, kashajipata.
Game ngumu.
Kwa hiyo hata aondoke kwa GSM hawezi kuja kupata shida kwenye maisha ya kawaida.
Sawa, sawa, sawa wanasema, lakini atatoka pale watamwaminisha rudi kwenye mziki. Yaani hizo pesa zake mimi sitaki aje kuziinvest kwenye mziki. Mziki mgumu. Mziki huwa hapa mzee, mziki mgumu.
Lakini yule mkongwe anajua njia nyingi za kupita.
Wakongo wangapi brother? Sasa hivi kuna kitu kile, kuna watu wanaitwa new generation. Brother, ngoja nikutajie. Kuna mtu anaitwa Mbosso brother, kila akilala anaota hiti.
Leo hiyo Ommy Dimpoz aje kupambana na Mbosso. Watu wanaotahiti, watu wana njaa brother, watu wanatengeneza muziki brother. Kuna style za hii new generation. Leo hiyo Ommy Dimpoz aanze kutengeneza siku, Ommy Dimpoz atengeneze ngoma, aanze kujitengenezea challenge, mara anacheza ule mkongwe. Kwa inabidi asijandike afanye 1 2 3 1, yani kama kuna hesabu anakuwa huku na huku na huku, unajua. Mimi sishauri Ommy Dimpoz kuachana na hizo mambo, arudi kwenye muziki. Aombe msamaha kabisa.
Bila hivyo atapotea.
Hawezi kupambana na watoto brother.
Aende kwa magoti, magoti mpaka kwa GSM, baba nisamehe.
Piga magoti. Piga magoti, no one is perfect.
Mji mgumu.
Mji mzito. Huu mji mzito. Game ngumu.
Eh?
Mjomba.
Asemaji.
Game ngumu, mziki mgumu kaka, watu wameinua mikono.
Ongea nani sasa? Kwani kuna watu wamesalenda?
Game ngumu, watu kila wakitoa ngoma zihiti.
Mshikaji na wale mastaa wote wakubwa wa Tanzania ni marafiki na Ommy Dimpoz. Kija Diamond Platnumz, Alikiba, huenda kupitia hao Ommy Dimpoz ni ngumu kupotea sababu ana watu eh?
Hatuwataji. Kuna watu wameshajaribu kutoa mangoma, wamejaribu comeback lakini wamebuma. Sasa hatuwataji. Umeona bana? Na hata hawa kaka zetu ambao unaona wanafanya mangoma anaenda wana collaborate na watoto. Unaelewa vizuri? Mji mzito, game ngumu.
Kwamba Diamond hawezi kumshika mkono Dimpoz.
Kaka, narudia tena. Diamond atamshika mkono Dimpoz. Divoice hawezi kukubali.
Eh?
Yaani hicho sio kumshika mkono Dimpoz. Watoto wana njaa, kina Divoice yuko pale kila anaota hiti, kichwa chake bado chepesi, hakina mambo mengi, hakina makashikashi.
Kwamba Divoice atamaindi Diamond kumshika mkono,
Hicho sio kumind, yani swala okay, Diamond amemshika mkono Ommy Dimpoz, amemshika mkono amemwandikia ngoma, amemshika mkono amemshutia video, amemshika mkono amemfanyia nini?
kwamba pita humu familia, pita humu familia.
Kolabo yani anampa kolabo moja kali, lakini pia kwenye mambo ya promo anamsaidia mwanae kwenye promo kama ambavyo alifanya kwa Jux.
Unajua nyie
Kampa ngoma kali wamepiga naye, lakini pia promo amesimamia kwa asilimia zote na video.
baba, mimi nawaambieni ukweli. Mimi nawaambieni ukweli, naongea ukweli tu. Kama kuna mtu atakasirika akasirike. Game ngumu baba, watoto wameshikilia game hawaachii. Watoto wamekaza.
Una mashaka na mziki wa Ommy Dimpoz?
Mimi
Au unataka useme kwa sasa hivi hawezi Ommy Dimpoz kuimba au vipi?
Ommy Dimpoz kwa sasa hivi kupambana na watoto wadogo itakuwa ni ngumu. Yeye ni brother ambaye amejilendia heshima yake muda mrefu. Sikia atoe ngoma, amemshirikisha Sumu nani, amemshirikisha. Yaani unajua kuna ile umemshirikisha msanii lakini hujapambana naye. Leo hiyo Ommy Dimpoz akae kule, afu aanze kupambana na watoto. Oh babu, kuna watoto wanakuja ni balaa babu wewe. Kuna mtoto anaitwa Aslam. Kuna watoto ni oh wewe, acha bana, niacheni bana ndugu zangu. Wewe. Kuna watoto wanakuja wewe. Watoto wana njaa, watoto kila kila wanawaza hit song. Acha wewe. Wewe ngoja Ramadhani iishe. Ndio utakuja kuona balaa.
Bosi katia kufuli ngene na wafanyakazi wake wote kaweka pembeni, hamna mtu kuingia ofisini tena.
Hapo mimi sijui sasa kama ni boss katia kufuli au kufuli limejinini, mimi sijui, ila mimi nadili na ndugu yangu. Unajua Ommy Dimpoz ni homeboy, ni nyumbani, sisi ni watoto wa Kigoma. Umeona bana, so all in all tunamshauri kwamba kuna namna ya kuomba msamaha, maisha mengine yaendelee ndugu yangu. Yeah, lakini mziki mgumu. Kaka, mziki game ngumu. Elewe.
Kwa hiyo unaongea na Ommy Dimpoz au na sisi?
Naongea na wewe kaka, waambie game ngumu. Leo hiyo utengeneze ngoma, umtafutie Njonyigi wa dance, umtafutie TikToker. Si wewe we.
Walipe wote.
Eti leo hiyo Ommy Dimpoz na uanze kutafuta location, uanze kucheza challenge. Game ngumu, watoto wana njaa.
Kwani ngoja, ukimwangalia Ommy Dimpoz unaweza kumkompea na msanii gani Bongo?
Yaani kumkopea kivipi?
Kwamba wewe unaweza kumlinganisha kwamba bwana Dimpoz level zake ni mtu fulani.
Ni msanii fulani.
Dimpoz ni legend ambaye ameutumikia huu muziki kwa muda mrefu.
Mzee wa nainai yule.
Kwa hiyo bado ana heshima yake na alipofikia big time. Lakini sasa kuna new generation, kuna vizazi vipya vimechipukia. Sasa ukiniambia siwezi kumlinganisha mtu yoyote na Ommy Dimpoz kwa hivi vizazi, kizazi cha kina Chino Mario, sijui kina Mavokali, kina Dayo, umeona hichi ni kizazi kina Kontawa, umeona bana, kuna kizazi cha kina Sarafina, umeona bana, kizazi cha kina Wivu mama Wivu, we Wivu we, acha wewe
Huyo chinga huyo.
we, kuna kizazi cha kina Ibra, umeona bana, hichi ni kizazi cha hatari babu, kizazi ambacho kinaota hit song, umeona bana. Kwa ndio hivyo ndugu zangu, kwa kila sababu ndugu yangu, omba msamaha kama kweli umekosea, mziki usirudi huku, lakini wewe fanya tu kwamba kama for pressure, you know, Yeah, just do for pleasure. Yeah, something like that, my nigga.
Sawa. Labda unakumbuka zile hit song za Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz miaka hii 2012, 10 na ngapi miaka hiyo. Ulikuwa unaonaje zile?
Yeah, it was a crazy, ilikuwa noma. Lakini sio sasa hivi brother. Kuna watu wamejaribu kurudi wameshindwa. Mimi sitaki kuwataja. Kuna mabrother wamejaribu kurudi kwenye game ngumu, game la moto.
Bwana, ngoja nigeuke mimi.
Oh, sasa hivi kuna mavitu, kuna watoto wanapinduka. Eh? Wewe, sio nini na nini? Oh, kuna mtoto anaitwa Mario Toto Badi. Ana njaa. Yaani uje upinduke. Watoto wataka hela.
Okay.
Tunageuka tena.
Sawa.
Kwani tunageuka, tunafanya story ya inspiration kali sana, mimi nita trend.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.